Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia miswada ya sheria iliyowasilishwa ndani ya bunge letu. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia nianze kwa kuwapongeza viongozi wakiwemo Mheshimiwa Waziri Jenista na naibu wake, wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na naibu Waziri Mkuu kwa namna ambavyo wamefanyia kazi miswada hii hatimaye imewasilishwa ndani ya bunge. Lakini kipekee nimpongeze sana champion wa miswada hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza aliyoahidi na kwa kuwa katika maelezo yaliyowasilishwa ndani ya bunge juu ya mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Waziri Jenista amenukuu sehemu ya maelezo ya Mheshimiwa Rais wakati akifanyia tathmini ya miaka 30 ya vyama vingi vya siasa, na mimi naomba niongeze kwenye nukuu yake kama ifuatavyo. Katika maelezo ya Mheshimiwa Rais katika andiko lake alisema maneno yafuatayo: mabadiliko katika sheria zetu za uchaguzi yataleta ushindani wa haki na kuwapa watu fursa ya kuwachagua wawatakao kuwaongoza. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu sehemu ya maelezo kwenye andiko lile ambalo kwa kweli ni andiko la kwanza kabisa tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi. Ni rais pekee aliyetathmini kwa kipindi fulani mfumo huu, kwa sababu kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023 vifungu 54(1)(2) na kifungu 66(1)(2) vinavyohusu mgombea pekee wa nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani mtawalia, kwamba sasa wote watapigiwa kura ya ndio au hapana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwakumbushe Watanzania, ilikuwa moja ya lalamiko lao kubwa, na sisi kwa mfano uchaguzi wa 2020 Chama cha Mapinduzi tulipata majimbo 28 bila kupingwa, madiwani 882 bila kupingwa, lakini hata uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 tulishinda zaidi ya asilimia 97 bila kupingwa. Unapomuona rais ambaye ni kiongozi wa chama, mwenyekiti wetu, akiridhia kuwepo kwa vifungu hivi ili kuchochea ushindani wa kisiasa, kwa kweli ni sababu mojawapo ya kuunga mkono miswada hii, na kwamba sasa kila mtu atapambana na hali yake, tukutane saiti badala ya kulalamika. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ambalo ningependa kuchangia ni sheria ya vyama vya siasa. Wengi wameshachangia kifungu nilichotaka kusema cha 13 kinachoenda kuongeza kifungu cha 10C, lakini mimi nataka nijielekeze kwa namna ambavyo teuzi ndani za vyama vyetu. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye uchaguzi wa 2020, uteuzi wa madiwani kwenye kata 3556 waliteuliwa wananchi 9231 kugombea, wanaume walikuwa 8563, wanawake walikuwa 668, ikiwa asilimia 7.24. Kwenye uteuzi wa wabunge wa majimbo walioteuliwa walikuwa 1257, wanaume 964, wanawake 293, wakiwa asilimia 23 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naunga mkono, tumeiona dhamira nzuri ya serikali. Kwa mara ya kwanza imeweka masuala ya ujumuishi ya jinsia na makundi mahususi, lakini tunaomba kwa kuwa katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu 66 na 78 kimeweka msingi wa uwakilishi wa viti maalum wasipungue asilimia 30, basi sheria nayo kwenye nafasi zingine ziweke uteuzi ndani ya uchaguzi wa vyama na nje usipungue asilimia 30. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu kwenye serikali za mitaa kama alivyosema Mheshimiwa Mama Mshashu, hali ni tete zaidi, lakini tunatambua umadhubuti wa wanawake kwenye uongozi, uwezo wao, umahiri wao, weledi wao, uaminifu wao, na tunatambua kwenye serikali za mitaa ndiko ambako fedha nyingi zinakwenda kwenye miradi mbalimbali. Ninaiomba sana serikali kuiangalia mazingira haya na kuweka kifungu ili kuchochea uwakilishi wa wanawake ambao wakipewa majukumu hawawezi kutuangusha. Na katika hili naomba tutambue mchango wa wanawake kabla ya uhuru, baada ya uhuru na hata sasa. Na nataka ninukuu maneno ya Bibi Titi, marehemu Bibi Titi Mohamed.
Katika kitabu cha Wanawake Watano Jinsia na Utamaduni, ukurasa wa 106 alisema yafuatayo: nilipokuwa mbunge nilipigania haki sawa. Nilijua kwamba wanawake walitoa mchango mkubwa kwa TANU. Kama haikuwa jitihada za wanawake, uhuru ungekuwa mgumu kupatikana kwa sababu wanaume walikuwa waoga. Naomba tuwaenzi wanawake waliopambania uhuru wa nchi hii kwa kuwapa kizazi kinachoendelea madhubuti. Lakini sisi kupitia jumuiya ya UWT Taifa tumefanya ziara kwenye mikoa 17, tumefanya mikutano ya hadhara 842. Ni matokeo ya maridhiano ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara. Tumeona wanawake wenye ari wamejiandaa, tumewahamasisha chini ya uongozi wa Mama Mary Chatanda na Mama Zainab Shomari. Wamefanya kazi kubwa ya kuandaa wanawake na kazi hiyo itaendelea. Kwa hiyo niombe sana serikali tuelewe, tunatambua jitihada mbalimbali, tunamwamini Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani amekuwa akitupa fursa mbalimbali wanawake, lakini kwenye swala hili la sheria wakati ni huu tuweke walau asilimia ya kuweka msingi, lakini mambo mengine tunaweza tukasubiri wakati wa mchakato wa katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ambalo ningependa kuchangia ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mfumo wa vyama vingi iliundwa kwa mara ya kwanza mwaka 93. Baada ya miaka 30 tunampata Mheshimiwa Rais ambaye amekubaliana na mapendekezo ya kikosi kazi kuanzia kamati ya usaili, aina ya wajumbe wa kamati ya usaili, lakini serikali yenyewe pia imekuja na mapendekezo na makubaliano baina na kamati, na niipongeze sana kamati yetu, imefanya kazi nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kuongezewa jina huru, lakini uhuru ulikuwepo kwa sababu bunge hili limeshuhudia kambi rasmi za upinzani kwa nyakati zote. Kwa hiyo ninaamini kwa ibara zilizowekwa kwa ibara ya 9(1), ibara ya 9(2), lakini kwa mara ya kwanza kuwepo kwa sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jambo ambalo halikuwepo, na tumeona pale sheria inapotuweka sekretarieti, tunayo Tume ya Utumishi wa Bunge hapa inafanya vizuri, tunayo Tume ya Utumishi wa Mahakama inafanya vizuri. Ni wazi Tume ya Utumishi ambayo itawekewa muundo kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa nukuu ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Alisema yafuatayo: kama mkuu wa nchi kunanipa jukumu na wajibu wa ulezi, na kama mlezi natakiwa kuwa mvumilivu, msikivu, mwenye kusamehe, na nipo tayari kuyafanya yote haya. Nitasikiliza, nitavumilia mnayoniambia na mnayonikosea. Hatujawahi kuona rais anasema mbele ya umma atavumilia, atastahimili, atasikiliza, atakubali kukosolewa. Tumeona katika kipindi chake cha miaka 3 akifanya yale ambayo ameahidi. Naomba pia na mimi niongezee kosa la ukatili wa kijinsia kuwemo katika sheria za uchaguzi ni muhimu. Tunakwenda kuwa na mgombea urais mwanamke. Tumeona hapa wakati wa swala la bandari, Mheshimiwa Rais alivyoshambuliwa, Mheshimiwa Rais alivyotezwa utu wake na watu mbalimbali, lakini na wagombea wanawake wametoa ushuhuda wake. Kwa kweli tusipoweka sheria hii, tusipoweka kosa hili, itakuwa ni mazoea, watu wataona kama ni jambo la kawaida. Mwanamke lazima alindwe utu wake, pamoja na wanaume. Lazima vifungu vya katiba vinavyolinda heshima za binadamu wote ni sawa vizingatiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya napenda nishukuru kwa kunipa nafasi. Maridhiano yoyote katika nchi yoyote ni ustawi wa taifa hilo. Tumeona kazi zinazoendelea katika miradi mbalimbali kutokana na utulivu wa nchi yetu, na ndio maana rais wetu amepokea tuzo ya rais wa dhahabu. Tunamwombea kila laheri na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata tuzo ya Mo Ibrahim kwa mambo anayofanya. Naomba kuwasilisha na naunga mkono miswada yote ya sheria.